Amina, amina, tunamshukuru Mungu. Amina. Nipo kitabu cha Ibrania mstari wa 11, tukiangazia tafakari ya Mungu 11:1 na kuendelea kwa neema ya Mungu mpaka hapo. Amina. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. 2. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa kwa imani, twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Tunaona neno imani, yamekuwepo mapokeo yanayokalilishwa miongoni mwa watu na kuja na tafakari ambazo zipo kinyume na mapenzi ya Mungu na kusudi na neno la Mungu lilivyokusudiwa na linavyoelekezwa mbele za Mungu. Tukitafakari neno imani ni kwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, yaonekanayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana, ila sio mambo yasiyoonekana. Tukiendelea tafakari zaidi, mstari wa 2, maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. 3, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana vilifanywa, havikufanywa, vilifanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Au kwa tafakari nyingine twaweza kuangazia hapa kwa msaada wa Mungu. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa maana nyingine ni nini? Au kwa maana nyingine ni nini? Tukiangazia kwa kina, imani ni vitu vinavyoonekana kwa macho ya mwanadamu, aya ya nyama. Kwa macho ya wanadamu, aya ya nyama. Vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu visivyo dhahiri. Vitu visivyo dhahiri ni vitu vinavyoonekana kwa macho ya mwanadamu, kwa macho ya mwanadamu.